Mafue, mbunge wa jimbo la Hai mkoani Kilimanjaro. Tunashukuru Mungu kwamba tumeanza leo salama shughuli za bunge kama ambavyo mmeona, hoja mbalimbali zimewasilishwa mezani, lakini pia wabunge tumepata nafasi ya kuuliza majibu na kupata majawabu kutoka serikalini. Lakini kubwa pia tumepokea taarifa za kamati, na moja ya taarifa ambayo imepokelewa ni ile taarifa inayohusu maadili na kinga ya bunge. Utaona wabunge wenzetu wawili, kamati imekuja na mapendekezo yao, na pia wabunge tumepata nafasi ya kutoa michango yetu. Lakini jambo kubwa ambalo tunajifunza kama vijana, ukisikia wosia ambao wametoa Mheshimiwa Spika, ambao pia ni kama maelekezo kuendelea kujituliza, kuendelea kujifunza zaidi, kuendelea kufuata sheria, kanuni na taratibu ambazo zinatuongoza, na kujitambua ya kwamba sisi ni kioo cha jamii. Watanzania wanatutazama, kila neno tunalolizungumza lina maana kubwa sana kwenye jamii yetu tunayoiongoza. Lakini kubwa ambalo kwangu mimi ndio msimamo, kama ambavyo wamenituma watu wa jimbo la Hai, ni kufocus kwenye shughuli za kijimbo. Jimbo la Hai kuna changamoto nyingi, hiyo ndio focus yangu, na mimi ningetamani na wenzangu tujikite kwenye yale mambo yanayohusu majimbo yetu kuliko kuingia kwenye mijadala ambayo itaweza kuzua taharuki kwenye nchi yetu.
Lazaro Londo, mbunge wa jimbo la Mikumi. Yeah. Kimsingi, msingi wa swali langu umejikita kwenye suala zima la watumishi, kwa maana ya watendaji wa serikali yetu ambao waliondolewa kwenye ajira kwa kile ambacho kiliitwa wafanyakazi hewa ama vyeti feki. Ya zoezi lile kwa kweli liliumiza watu wengi, na kwa bahati mbaya au nzuri, mimi wakati ile zoezi linafanyika nilikuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kilombero, na nilikataa na nilizungumza kwa rekodi kwamba kuna watumishi ambao wamemaliza darasa la saba ambao walipata ajira kwa kigezo cha darasa la saba, hawajadanganya mahali, hawajagushi mahali, kuwaondoa kwenye ajira ya serikali si kitendo cha kiungwana, na naamini kabisa kwamba wakati nilikuwa naamini na mpaka sasa naamini hakikuwa cha kiungwana, na ninashukuru serikali ililisikia hilo na ililielewa, kwa maana ya kuwapa muda wa kujiendeleza mpaka 2020 na kurudi kwenye ajira zao bila masharti. Na wale ambao hawameshindwa kujiendeleza, basi nimefarijika sana leo kwa serikali kuahidi kwamba inaenda kuwalipa mafao yao yote, kwa sababu familia zimepalanganyika, watu wameteseka kwa sababu wameondolewa kwenye ajira bila ya kufata utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo mimi ni siku ya furaha sana kwangu kuona kwamba serikali imejikomiti kwenda kulipa stahiki, mishahara na mafao yote kwa hawa watumishi ambao waliondolewa kwenye ajira, ambao hawakuwa na kosa la kijinai kwa maana ya kugushi, hawakudanganya, lakini walitolewa kwa sababu tu ya maelekezo ya serikali. Kama kamati ya maadili ilikaa ili wahoji wabunge, na leo imeletwa hoja bungeni, maamuzi yamefanyika. Kwa hiyo naamini kwamba maamuzi ambayo yamefanyika yameongozwa na hekima na busara, lakini kwetu sisi kama wabunge vijana ni somo kwetu, na naamini kabisa kwamba ni somo kwa wabunge wengine pia kujua mipaka yetu, lakini lengo na nia ni kuangalia kwamba ni jinsi gani kila mmoja anatimiza wajibu wake katika kulinda taasisi hii ya bunge.